Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Askofu Israel Maasa Ole Gabriel, Mheshimiwa Mchungaji Christasila Kalata, Mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania Mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Hemed Jalala, mjumbe wa kamati, mjumbe wa idara ya dini Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Askofu David Mwasota, mjumbe wa idara ya dini Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, kaka yangu kiongozi wa Mabudha Panansekar, mjumbe wa jumuiya, Sheikh Hassan ukiwakilisha kamati ya mshikamano wa Tanzania na Palestina, ukimwakilisha mwenyekiti, waheshimiwa viongozi wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kwa ujumla wenu mliohudhuria hapa, waheshimiwa waandishi wa habari. Leo Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kwa kushirikiana na kamati ya mshikamano wa Tanzania na Palestina, tumeona tutoe kauli, tuseme juu ya yale ambayo yanayoendelea Mashariki ya Kati. Kama tunavyojua kwamba Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania ni jumuiya ambayo inaundwa na viongozi wa dini mbalimbali, viongozi wa Kiislamu na viongozi wa Kikristo, lakini pamoja na viongozi wa mila. Jumuiya ya Maridhiano ni jumuiya ambayo inawaleta watu wote katika maridhiano na amani, na si kwa Tanzania tu bali kwa dunia nzima. Na leo tumeona tutoe tamko letu ikiwa sehemu ya mchango wetu juu ya amani ya dunia kwa yale ambayo yanayoendelea pale Mashariki ya Kati. Na napenda niseme au nisome tamko letu kama lilivyoandikwa. Tamko la Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania JMAT, jumuiya inayowaleta pamoja viongozi wa dini na wale wa mila kwa kushirikiana na kamati ya mshikamano wa Tanzania na Palestina juu ya kadhia inayoendelea Mashariki ya Kati. Baada ya kikao cha viongozi hao kilichokaliwa tarehe 18 mwezi wa 10 2023, tumeazimia tutoe tamko leo kama ifuatavyo. Kadhia ya vita kati ya Israel na Palestina imekuwa ni kadhia ya muda mrefu Mashariki ya Kati, na dunia imeshuhudia mara kadhaa umwagikaji wa damu kwa pande zote mbili. Hata hivyo, kwa upande wa Palestina tumeshuhudia ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu dhidi yao. Yanayotokea hivi sasa katika ardhi ya Palestina ni uvunjifu wa haki za binadamu na uvunjifu wa sheria za kimataifa. Ukiangalia kama upigwaji wa mabomu katika nyumba za ibada, nyumba za ibada za dini zetu zote, kupiga mabomu hospitali na vituo vya afya, kupiga makazi ya raia na hatimaye kuua raia wasio na hatia, hasa wanawake na watoto, kupiga na kuharibu huduma za msingi za kibinadamu kama maji na umeme. Jambo hili limetuhuzunisha sana kama wapenda amani duniani. Pia ifahamike kwa jamii kwamba vita hii si vita ya kidini moja kwa moja, na vita hii isitugawe kati ya Waislamu na Wakristo na watu wa dini nyingine mbalimbali. Aidha, wanaouawa pale ni Waislamu, Wakristo, Wayahudi, pengine hata na wasiokuwa na dini. Haya ni mambo yasiyokubalika kwa watu wastaarabu. Dini zetu za Ukristo na Uislamu pamoja na dini nyingine zote kwa ujumla wake hazikubaliani kabisa na uharibifu wa namna hii. Hivyo basi, tunaziomba na kuzitaka mamlaka husika, hasa Umoja wa Mataifa na jumuiya za kimataifa, zihakikishe usitishwaji wa vita hiyo mara moja, pamoja na kuhakikisha huduma za kibinadamu hasa maji, umeme, dawa na huduma nyingine zinarejeshwa mara moja, pamoja na kuitaka jumuiya ya kimataifa kuangalia kiini cha tatizo hilo na hivyo kupata ufumbuzi wa kudumu. Tunaomba pia wadau na wapenda amani wote duniani kuzidi kupaza sauti zao dhidi ya uhalifu huu wa kivita pale Mashariki ya Kati. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki africa, Mungu ibariki Mashariki ya Kati. Tanzania yetu, amani kwanza.
Amani kwanza, Tanzania yetu.
Waheshimiwa waandishi wa habari, hii ndiyo taarifa yetu kama Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.
Ndugu zangu viongozi, Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Taifa, waheshimiwa viongozi, meza kuu, waandishi wa habari, kama ambavyo taarifa yetu tumeitoa kama alivyosoma mwenyekiti wetu, jambo la kwanza kabisa katika vitabu vyetu vyote, kama ni katika Biblia, kama ni katika Qurani, swala la umwagikaji wa damu halikubaliki. Swala la umwagikaji wa damu halikubaliki. Kwa hiyo kama taarifa yetu inavyozungumza kwamba tunaomba vyombo vinavyohusika vya kimataifa viingilie kati mgogoro huu kati ya Mwisraeli na Mpalestina, kuona kwamba swala la umwagikaji wa damu linasitishwa mara moja. Lakini jambo la pili juu ya mgogoro huu, kama taarifa yetu ilivyosema, sio mgogoro wa Muislamu na Mkristo, lakini ni ugomvi wa vizazi na vizazi kati ya wale wa Mashariki ya Kati. Kwa hiyo tungelipenda kuongeza wito kwamba sisi upande wetu wa Wakristo na Waislamu, uhusiano wetu uko salama dhidi ya vita vile vinavyoendelea, kwamba vile ni vita vya ukoo, ni vita vya familia ya tangu mababu na mababu na mababu. Lakini wito wetu mkubwa ni kwa vyombo vinavyohusika kushughulika kuhakikisha kwamba huduma za kijamii zinapatikana kwa pande zote mbili. Mpalestina anahitaji hospitali, Mwisraeli anahitaji hospitali. Mpalestina anahitaji umeme, Mwisraeli anahitaji umeme. Mpalestina anahitaji nyumba ya ibada, Mwisraeli anahitaji nyumba ya ibada. Swala hilo tunaomba vyombo vya kimataifa vihakikishe kwamba swala hilo linasitishwa mara moja kama taarifa yetu ilivyokuwa imesema. Swala hili sio swala la Waislamu wala sio swala la Wakristo, ni swala la familia moja. Asanteni sana.